Hata vijana wa bodaboda watapata msaada kutoka kwa serikali. Utaweza kupata pesa kwa gharama ya chini, bei yake ni chini, sawa sawa. Ili badala ya wewe kuendesha pikipiki ya mtu mwingine, unakuwa na pikipiki yako wewe mwenyewe. Alafu tutaweka shule pale ambao wanafundishwa kuendesha ili kuwe na usalama. Mambo ya usalama wawe wajue vizuri, wasiwe wanaendesha na kupata ajali wanaumia, sio sawa sawa? Hiyo sisi tutafanya. Tena wakulima tutawasaidia, wakulima wa majani chai, wakulima ya kahawa, wakulima ya pareto, wakulima wa avocado, wakulima wa viazi, wakulima wa ndizi, ya yote tutawasaidia, sawa sawa, kwa upande ya vifaa vya kilimo, na pili vile vile kwenye upande ya mbegu, upande ya mbolea na upande ya soko. Sawa. Tunajua wakati huu gharama ya maisha iko juu sana, bei ya unga iko juu, bei ya sukari iko juu, bei ya mafuta iko juu, gharama ya maisha iko juu, sio? Ndani ya siku 100 sisi kushika hatamu, mimi na mama, tutarudisha gharama ya maisha chini, bei ya unga itarudi chini, bei ya unga itarudi chini, sawa sawa? Sawa sawa. Sasa sisi tumetaka kubadilisha maisha ya Wakenya ili Wakenya wapate afueni na Kenya iendelee mbele.